Na mtazamaji, miezi minne baada ya kura za mchujo kuandaliwa, mgombea wa kiti cha mwakilishi wadi eneo la Karen David Mberia bado hajapokea cheti cha ushindi kutoka chamani ODM. Matokeo hayo yamekumbwa na vuta ni kuvute, hii ikikithiri na uidhinishwaji wa Mberia na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kuwa debeni.
Na mwenye alitufuata akashinda na kura 100 na kitu 150. So tumekuwa na mvurutano kutoka hiyo wakati, anapewa napewa, but finally chama cha ODM kiliandika barua kwa IEBC on 18th of July withdrawing the name of the guy who was number 2, mwenye alikuwa na kura 100. Waka withdraw the nomination yake, then they forwarded my name to the IEBC on 18th of July. Then IEBC, through the commission, through the CEO, wrote the letter, the memo to the returning officer, Lang'ata constituency. Her name is called Janet Dano, to ordering her to clear me. Since 25th of July, today is that first, 6 days down the line, this lady has been sitting on the memo to clear myself. To vie on the 8th, on the 8th, 9th of.
No mbele no baba.
So I called my people here. These are the people who woke up to vote for me. I called them here to tell them where I am. For the last 300 days, I've been up and down in courts, in tribunals, but finally the ODM forwarded my name. But the IEBC, through the memo dated on 25th, to the returning officer, Madam Janet Dano, she has not cleared me up to now. She has been sitting on that memo. We don't know how powerful she is. Hatujui ana derive power yake wapi. Mpaka ana defy bana the chairman of the IEBC, Bwana Wafula Chebukati. Why is she defying the chairman of the commission? Who is she? Yeye ako na power gani ya kudefy any memo written to her by the commission? Yes. Kama yeye amepewa hongo aseme atatapika, kwa sababu hatutakubali. Haki yetu haitaenda. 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 Sisi tumejenga chama hapa. Chama cha ODM mimi ndio nimejenga hapa. Initially ilikuwa inaenda na watu wengine. Ilikuwa na Ford Asili, ilikuwa na KANU, ilikuwa na Jubilee.
UDA.
Lakini sasa ODM mimi nimechaguliwa hapa na chama cha ODM for the last 15 years. 3 terms na chama cha ODM. Na mimi ni mzaliwa wa Meru County. Nimejenga chama hapa. Na chama ina shida na mimi isharudisha. IEBC through the chairman, through the returning officer lazima wafanye kazi yao. I must be gazetted. My name must be on the ballot because I am the party candidate.
Nataka kusema kwamba tumedhulumiwa. Nataka kusema kwamba Mberia alishinda siku ya nomination overwhelmingly. Kura za wenzake 15 kama zikiongezwa pamoja haziwezi kufika za Mberia vile zilifika. Kwa hiyo ombi letu kwa IEBC, tunaomba mpatie Mheshimiwa Mberia haki yake. Tunaomba mfuate katiba vile inasema. Mberia ametimiza maagizo vile inatakikana kwa katiba. Section 193 clause 3 allows him to vie. Therefore, I'm appealing to the IEBC, please do your job and clear Mheshimiwa Mberia because he overwhelmingly got the mandate of Karen voters.